Yane
Mimi shida yangu
kwa bwanana afwila
tangu bwana wangu amekufa,
yenichende yasirafumya inono ngati amaleka
anasema sehemu iliyobakiwa ya kulima ardhi ina eka 2.
yakuti yazengi shule apo utakuja
Au walipojenga shule ya msingi Mtakuja.
nomba nawe
Hizo eka mbili ndio wamejenga shule au hapo karibu ndio wamejenga shule?
yatili yali yafumya nti akulandu kuzenga yakaliongezafo unichende anono yakuti awanangashala akulima kwa bwanana wafo
Anasema kwamba walisema kwamba wasemaje yate leuli
inchende anono kate vape maeka aili yazenge era ngakulandu konje
we
Lengo gani?
yeye analalamika kwamba ile eneo eka 2 anataka fidia.
Iye ile yazenga.
Sicho anachosema. Anasema wametoa heka mbili. Sasa kama mnataka kuongeza eneo, mimi sijui Kilugha, lakini namsikiliza hapa kwa namna kwamba walitoa heka mbili hawana shida.
Sawa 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 sawa.
Sasa si ndio? Sasa malengo ni kwamba mkitaka kuongeza eneo mfidie.
Sawa.
Sasa inaonyesha nyinyi hamuonyeshi kuongeza eneo wala hamuonyeshi kuendeleza shule wala chochote, mpo tu, si ndio?
Ndiakwatukuonyeleza
Hizo eka mbili zile alizitoa akajenga, lakini kuna eneo lingine kama wanataka kuongezea wamlipe fedha ili akatafute eneo lingine.
Ehe. Aende akatafute sehemu nyingine. Sawa kabisa. Na maana yake kuna mkakati wa kuliongeza hilo eneo, si ndio? Maana yake shule heka mbili hazitoshi.
Hazitoshi.
Sasa mkakati upo?
Yenati yakukata kunji kuba kuti kwa kusukulima lena atuvili kulima mao inje antu gwankana chila mtu nakabutuka nomba ngakukata vivyo yani kovyo kumwana ndaye yana cho tukusalisha pa muntu kunzi kama Afrika yani mwandi mtatu ni vinti ivivule kucheneni
Ehe. Sawa sawa.
Kwa lengo lake mkuu kubwa anataka ile eneo walifidie ili apate fedha akanunue eneo lingine kusudi watoto wake unao wao wanalima sasa eneo lio lingine jipya.
Ambalo litakuwa kubwa kuliko hilo alipo hapo.
Ndio mkuu.
Hilo ambalo anataka lifidiwe ni eka ngapi?
yani zapende necho baweni kuti lingasaidia kusukulu yani zapende vyangalo alingatosha kuzenjera mwalimu vyani vilyanye
Zili eka zinga. Okay.
Ni mama huyu
aliwe
Mamako mzazi.
ndiyo.
kabisa.
Kwa hiyo sehemu ilitolewa na familia wakina baba kuona jinsi ya watoto wanavyohangaika pale, watakuwa ni majambazi, watakuwa ni wadokozi. Kwa hiyo ndio maana walikaa kama kifamilia na kutoa sehemu ya kwamba sisi tunataka tutoe basi sehemu, kwa sababu serikali imeshindwa, tumejitoa sehemu ili pawe hata shule sikizi, ili watoto waendelee kusoma. Kwa hiyo eneo lile lilipotolewa waliona kwamba ni ndogo, walikaa serikali, mwenyekiti pamoja na kamati ya ardhi walikuja kuomba kwa familia. Familia iliona ikasema ni kweli, sisi tunachoomba ni shule ili watoto wasio majambazi. Walikaa wakasema tunaomba mtuongezee, tutakuja kutoa hela tuwalipe. Kwa hiyo ndivyo familia ilikaa na ilienda kuongezea ile sehemu, wakasema basi tumefika hapa, wakakubali. Mpaka sasa hivi pale kwa kweli halijapimwa, kwa sababu kufuatilia hawataki kuja kupima.
Wakaongezea ukubwa gani?
Ni kweli nimeshajaribu kufuatilia
Na hapo mlipoongezea ndio mnataka mlipe.
ile sehemu haijalipwa mpaka sasa. Alafu pili, kuna sehemu nyingine ambayo ilibaki ni kama ni shamba. Ile sehemu ndio mpaka hata sasa huwezi ukaigusa, wanasema ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo ndio maana mama ameamka kwamba niulizie hivi kujitoa mwanga kwamba watoto wasio ni majambazi, ndipo familia haikuwa na akili au haikufikiria hapo? Mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa tunaomba.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Na serikali. Sasa hiyo ni sawa. Dhambi yetu sisi kutoa eneo ili watoto wasiwe majambazi wasome. Si ndio swali? Mkurugenzi, umelisikia hilo swali?
Nimesikia mkuu.
Maeneo ya shule ni mali ya nani?
Maeneo ya shule ni mali ya mkurugenzi kwa yale ambayo tayari wananchi wametoa na tumekubaliana kwamba haya sasa yabaki kwa ya shule, lakini kwa scenario hii iliyotokea hapa, naomba mkuu Naona kama vile hatukuwatendea haki wanafamilia.
Kweli eh?
Ndio.
Sasa nikupe muda gani hilo jambo linaisha? Na mwenyekiti sogea hapo, mkae wote. Na mwenyekiti wa kijiji nenda wote pale. Niwape muda gani? Na diwani simama hapo. Wote simameni hapo. Na mtendaji wenu asogee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.